Na muulizeni kila ambaye kwamba anayedai kwamba anampenda mtume kwa kupiga dufu. Anta tuhibbu an-nabiyya haqiqatan au tadai annaka tuhibbu an-nabiy? Je, wewe kweli unampenda mtume ama unadai unampenda mtume? As'alukum billahi alaykum. Allah subhanahu wa ta'ala zaka ashaba, amewasifu masahaba wake aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah. Utawaona wale ambao kama ma'ahu walikuwa pamoja na Mtume Muhammad sahaba wake, ashiddau ala al-kuffar, waliokuwa na shida na tabu na uchukivu kwa wale ambao kama wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tarahum, utawaona hao waliokuwa kando yake, sifa yao ni gani? Tarahum rukan, utawaona wanamsujudia Mola wao, sujadan, wanamrukuia Mola wao, wanamsujudia Mola wao. Yabtaghuna fadlan min Allahi, wanatafuta fadla kutoka kwa Mola wao peke yake, wanayafanya yale ambayo kwamba wameamrishwa na Mola wao, wala hawavuki mipaka zaidi yao. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala walivyokuwa na mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama sijafanya maulidi, je, kuna dhambi napata? Sifati dhambi, maana sio ibada. Ni ibada ambayo kwamba ukitaka unaweza fanya, ukitaka basi tuonyeshe ni wapi ameashiria Mtume Muhammad. Manake masahaba walikuwa hawana mwingine wa kumpenda, sio mali zao, sio wake zao, sio watoto wao, alikuwa ni huyo tu Mtume Muhammad. Walishindwa kufikiria kwamba mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni dini, wakose kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi hayo. Je, walishindwa wao kulifikiria hilo? Walishindwa kuelewa maneno ya Allah, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Je, walishindwa kufahamu kwamba birahmatihi ni maulid nabii? Walishindwa kuyafahamu masahaba hilo? Wallahu almusta'an. Wao walishindwa kuelewa zaidi, tukaja tukaelewa sisi ambaye leo hii mali zetu zinatushughulisha, watoto wetu wanatushughulisha. Tuje sisi tufahamu hilo, wakose kufahamu wao. Kisha unakuja unasema kwani sunna tu ni kuacha ndevu na kuvaa maguo mafupi? Hiyo ndio ilikuwa ndio mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijapata kusikia masahaba tu akisema kuna siku moja Mtume Muhammad amekata keki yake, sijapata kusikia. Lakini leo naambiwa wacha ndevu, unaidhalilisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii jambo ambalo kwamba limeletwa na watu ambao kwamba asili yao ni Mayahudi, ambao ni Mashia Ubaidiyun, ambao wao ndio waliokuja na uasilio hii wa Maulidi. Alafu kuna kitu Waislamu hajapata kutambua. Hamuoni Mashia wakiomboleza na kusherehekea kufa kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kuuawa kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hawaoni kama wameweka siku yake moja adhima ya kuadhimisha, ya kujipiga na kujirarua, ambaye sifa hiyo ni sifa ya Mayahudi wala haikuwa sifa ya Waislamu? Na hamjaona kwamba maulidi hiyo hiyo imewekwa ndani ya mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki? Je, watu wanasherekea mazazi ya Mtume Muhammad au wanasherekea kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwezi huo huo alizaliwa Mtume, naam, na mwezi huo huo Mtume alifariki. Wallahu almusta'an. Je, wenye kusherekea wanasherekea mazazi ya Mtume? Manake waanzilishi tabia yao ni kusherekea vifo vya watu bora. Pili, ikiwa Maulidun Nabawi ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa analijua ni jambo katika dini, angemfundisha Mtume Muhammad na ningebainishwa wazi siku ambayo kwamba inatakiwa Waislamu washerekee Maulidun Nabawi. Kwani siku ya Idi tuna khilafu baina yake. Tunajua Idi ya Shawwal ni tarehe 1 Shawwal, ikiingia Shawwal tarehe 1 Waislamu wote wameingia kwenye Idi. Tunaijua Idi ya Adha ni tarehe 10, ikifika tarehe 10 sasa tunaingia kwenye Idi. Hii Maulidun Nabawi kwani ilishindwa kubainishwa? Ilishindwa kutambulika? Maanake maulama wamekhilafiana. Kuna wale wanasema alizaliwa Tarehe fulani, kuna wale wanasema hapana ni tarehe fulani, kuna wale wanasema tarehe 12, kuna wale wanasema tarehe 8. Si ingewekwa wazi basi tusherekee sote kwa pamoja.